Shachana na usela.
Na mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika kipindi cha burudani katika siku ya leo. Bana, leo katika burudani niko na mazungumzo na msanii anayefahamika kwa jina la Official Lukamba, lakini pia sio msanii tu, bali ni director, cameraman, yani vitu vingi sana. So leo nipo naye kwa ajili ya kuweza kupiga naye mastori, tujue kitu gani ambacho kina happen katika tasnia nzima ya muziki. Bana Lukamba, inakuwaje?
Safi, ni aje mzee baba?
Bana, ni poa zaidi. Habari ya kwako, habari ya Dizi mzee?
Ah, bana, habari za huku bana ni fresh kabisa, tuko tunapambana na mvua mvua kwa mbali.
Okay, hata BK ndo kama ilivyo hiyo hali ya huko Dar es Salaam.
Niambie mzee wangu.
Bana Lukamba, bila shaka mashabiki zako kutokea Tanzania na sehemu nyingi sana wanataka kufahamu baadhi ya vitu kutoka kwako kupitia Stein TV, kupitia Stein TV.
Yeah,
Lukamba, tuanzie hapo. Lukamba ni we ni msanii ambaye tumeona umetoa baadhi ya ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri katika mitandao ya kijamii ikiwa katika baadhi ya miezi tofauti tofauti.
yeah,
Kwanza tuanzie hapo, tumeona song ni nyingi sana.
yes.
Siri ya mafanikio Lukamba?
Siri ya mafanikio ni kazi, ni kufanya kazi kwa bidii na kuwa mbunifu, maanake sanaa inataka ubunifu.
Mm.
Umeona, eh?
Ndio.
Inataka ubunifu, inataka kuangalia watu wenzako wanafanya nini kila siku, so uwe na update mpya, manjonjo mapya mapya ya ni kufanya kazi kwa bidii sana, ndio siri ya mafanikio ya mzee wangu.
Mm. Mm. Lukamba umetoa, tumeona hit song nyingi sana. Baadhi ya ngoma ambazo umetoa, ngoma ambayo imekutambulisha kwenye game ni Bosi.
Yeah,
Labda kwa nini ulikuja na aina ya tofauti ukasema bwana mimi nasaka hela na nini?
yeah.
Uliwaza nini hapo, labda kama kuna mtu ambaye alikuwa nyuma yako katika upande wa uandishi au ni wewe mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe na unajua kile kipindi tulikuwa kwenye kipindi ambacho mara nyingi sana watu wa kwanza pia walikuwa wanateswa na mapenzi, alafu eka eka za mapenzi, story nyingi zilikuwa ni zinanihusu mimi kuhusu mapenzi sana.
Mm.
Kwa hiyo
Ulikuwa umeachwa na shemeji yetu nini mzee?
sijawahi kuacha, ila tulitibuana tukaachana, umeelewa eh?
Okay.
Kwa hiyo katika eka eka za hapa na pale, na kile kipindi ambacho pia tulikuwa ni kipindi ambacho piano pia zinahit sana, umeona eh?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema sasa hapa ndo mahali sahihi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sababu mojawapo pia ya kufanya ile ngoma ile.
Mbali na Boss Lukamba, tumeona umetoa ngoma kama Lekile. Bana, ni ngoma ambayo imetembea sana katika mitandao ya kijamii. Tuanzie hapo Lukamba pia kwa mara nyingine. Lekile imekuwa ni ngoma ya tofauti sana. Ni amapiano ile ile, radha ni mapiano. Lakini kwa jinsi ambavyo ulikuja dancing zilikuwa nyingi sana mle ndani. Labda ilikuwaje? Mm.
Lekile ni ngoma moja kali sana, umeona eh?
Mm. Mm.
Ngoma moja kali sana na Lekile baada ya kutoa Mariana, nafikiri Mariana ndo ikaja Lekile.
Okay. Mm.
Ngoma fulani hivi unajua mimi ni mtu ambaye na target ma audience sana za club, nani stage nani ma uwanja, so no, mtu wa vibe yani.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na deal sana na watu wa vibe, so ukitaka vibe wewe check ukawili kitu gani. So ndo moja kati ya ngoma za Lekile za design hiyo.
E bana Lukamba bwana, kuna goma moja linaitwa Msiba, si ndio?
Yeah, yes.
Baada ya hilo goma nikasema labda kitu gani ambacho kimehappen kwa mwanetu.
Unajua ni ngoma fulani za kufarijiana. Sema ni ngoma fulani hivi ya dedication za vitu vya kawaida tu.
Mm.
The moment ambayo sometimes inakuwaga inatokeaga kwenye maisha nini.
Okay. Mm.
Unajua sisi tunaishi na watu ndo msingi wetu, na watu ndo bosi zetu, mashabiki zetu ndo matajiri.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda mwingine sometimes wakiwa wanapitia situation ambayo sio nzuri au situation ya majonzi, yaani kuna muda kama msanii, kama kioo cha jamii, lazima uonyeshe ukaribu pamoja na watu wako.
Okay. Mm.
Yeah, hiyo so nilitoa ngoma hiyo kwa sababu ya kufariji.